Wajuba walio wengi sana Marekani wamekuwa kwa sasa hivi, tunajua mziki upo spidi sana kule, wamekuwa wana swala zima la kuvizia.
Yes.
Nikisema kuvizia namaanisha hivi, wamekuwa saizi wanaogopana wanamziki wakubwa, yani wanaogopana kuachia ngoma mpya ama albamu mpya, wamekuwa wanatafutana sana kwa kuogopana, sijui unanielewa?
Yes.
Nakuelewa.
Kwa hiyo waga wanavizia wasanii wadogo wanapoachia album tu, na wenyewe wajuba hawa hapa wanadondoka ili wawashinde wale wadogo kushika zile chati za juu.
Kwa ajabu.
Guess what? Guess what? Hilo issue saizi limekuwa ni lingine kwa sababu wasanii wakubwa saizi wameanza tena kuwaogopa wasanii wadogo, kwa sababu Rodrich amemnyoosha mtu mzima Justin Bieber katika nini zile Billboard Hot 100 kwa kuingiza ingizo jipya la The Box kutoka album ya Please Me Excuse Me for Being Antisocial ya mtu mzima Rodrich.
Yeah. Yeah, 200. Yeah.
Yummy yenyewe ikakaa namba 2 na mpaka sasa hivi bwana, ngoma ya The Box inafikisha wiki 3.
Yami kama yami.
Kwao wajuba wameangalia kwamba Rodrich bwana amemnyosha Justin Bieber.
Yeah.
Amekuja amemnyoosha pia ex wa Justin Bieber ambaye ameachia albamu yake leo inaitwa Rare.
Nani huyo?
Anaitwa Selena Gomez.
Selena Gomez amekubali.
Ehe, naye amenyooshwa kupitia zile chati za album zinaitwa nini?
Hot Billboard 200.
Billboard 200, kwa sababu bado dogo ameshikilia namba yake moja.
Yeah.
Kuna mjuba ameona mimi ngoja niende na huu upepo. Umeona bwana?
Mjuba amekula kishoka na pipe moja hivi.
Ah, nimemuona.
Ehe. Mjuba bwana kaja katumbukiza albamu yake ya moto, alafu amefanya kama surprise.
Afu ana habari. Inaitwa nini hiyo?
Surprise.
Surprise.
Ah, wewe.
Umeona bwana?
Tutaishi nayo hiyo.
Alafu sasa surprise ya mtu mzima Eminem sio kwa mara ya kwanza. Albamu yake ya 10 pia iliyopita Kamikaze, ambayo aliiachia kutokana na ile beef yake na Machine Gun Kelly. Na yenyewe aliachia
Ilimshinda ile.
Ilimshinda.
hapana bwana. Hem tusikae kwenye kushindwana hapo.
Ilimshinda.
Tusikae hapo please.
Sema
Tuame kichumba. Baada ya kuachia Kamikaze kwa surprise na ikafanya vizuri, ameamua tena kuachia hii albamu yake ya saizi inaitwa Music to Be Murdered. Surprise tena. Lakini ukitaka kufuatilia vizuri, surprise mwanamuziki yoyote mkubwa anapoifanya inakuwa pia kama promotion kwake. Anaweza kawa hajaipromote kwenye kuiachia, lakini unavyoiachia kwa surprise unakuwa kama ngoja ndo unakuwa sasa umewasurprise watu ili wakufuatilie kwa ukaribu zaidi.
si mpaka watu wawe wanaamnaye sasa.
Kwa mfano, mfano kama mfano tukae humo, umeona?
Mfano.
Ijumaa kama Ijumaa.
Hey, unajua Friday wewe.
Ijumaa bwana, umeona bwana? Amekuwa akifanya surprise ili wewe ushtuke kwamba mtu fulani ameachia album, utaenda kustream moja kwa moja.
Tension.
Kwa mfano nilikuwa nimekaa na Sami, mwanangu sana, nilikuwa nimekaa naye akaniambia bwana, tulikuwa tumekaa, umeona?
Gration. Sio mwana, umesikia, sio mwanao, sema producer wangu.
Ni producer mkubwa sana wa Block89 au vipi?
Ehe, basi. Sio mwanao.
Nilikuwa nimekaa naye akasema, bwana, Eminem ameachia album, akastream pale pale, tukaanza kula ngoma. Kwa hiyo ile tayari inakuwa ni promotion kwa Eminem kwamba yeyote atakayesikia atamwambia mwingine na mwingine, na watu watastream kwa ukubwa zaidi kwa kutaka kujua Eminem ameachia kitu gani. Sasa maajabu matatu ya kwenye album ya Music to Be Murdered. Kuna maajabu makubwa matatu.
Tunakusikiliza.
Ajabu la kwanza kwenye hii album bwana, Eminem ameonekana kama kashika shoka na kisu, afu amejiweka
Shoka na bastola.
Anajielekeze.
shoka na bastola Wewe sio lile, sio panga fulani la kukata nyama buchani kubwa
Afu anajielekezea yeye.
Sasa ndo hilo, afu huku kuna pipe chief.
lile. Afu huku kuna pipe Ameonekana ameshika afu amejionyeshea usoni. Alafu title ya album inaitwa Music to Be Murdered.
Yaani mziki umetulizwa huo.
Sasa hii cover nzima kuna kitu hapa kimetokea. Cover nzima ya hii album na jina la album amechukua kwa mwanamuziki mmoja wa zamani anaitwa Alfred Hitchcock.
Kwa nini kachukua?
Huyu bwana alikuwa ni director mkubwa sana wa filamu. Umeona bwana, alikuwa pia ni producer wa filamu, lakini aliamua kuingia kwenye mziki na akatoa albamu yake moja tu ambayo ilikuwa inaitwa Music to Be Murdered, cover ikiwa ni kama hiyo hiyo ambayo ameshika pipe na panga.
Copy ni what?
Umeona? Na hii album ambayo aliiachia huyu mjibu wa mwaka 1958 ilikuwa ni album ambayo ilisababisha kila msanii anapotoa album lazima aweke kitu ambacho utakifikiria mara mbili.
Je.
Sasa hii album ya Music to Be Murdered ya mtu mzima Alfred Hitchcock ndio ilisababisha hivi vitu vyote kwamba Wamarekani waanze kufikiria. Kwa hiyo ni album ambayo ilitoka moja tu na ilitoka mwaka 1958. Umenielewa?
Mnamo.
Ehe. Lakini ajabu la pili kwenye hii album ya mtu mzima Eminem, Ule mle ndani bwana kuna unajua alivyoachia album pia ameachia na video eh? Kwenye ile album ya Music to Be Murdered kuna ngoma inaitwa Darkness.
Giza.
Ehe, giza.
Video yake.
Ukitaka kufuatilia kwa sababu gani hii ngoma jamaa ameiachia, inasemekana Eminem kwenye swala zima la gun amekuwa ni muoga kupitiliza.
Kumiliki wala kutumia.
Yaani kumiliki wala kutumia. Anaweza kawa anamiliki kwa sababu ile ni protection kwako.
Yeah.
Lakini popote anaposikia silaha hawezi kupatikana hayo maeneo tena kirahisi. Yaani hawezi kupatikana tena.
Anaogopa.
Jay-Z kwa mara ya kwanza anakutana na Eminem studio. Anakwambia hajawahi kuzania kwamba Eminem ni mtu muoga kiasi kile. Umeelewa?
Naweza nikakubali.
Ehe, alionana na Eminem kwa mara ya kwanza studio, wamefanya ngoma yao ya kwanza.
Inaitwaje?
Eminem akiwa amevaa ngoma inaitwa Remogate.
Amevaa vest.
Inaitwa Remo, kitu kama Remonage hivi.
Lakini kinakuja.
Umeona? Remonage, yeah, nahisi bana ngoma yao ya kwanza. Umeona?
Ndio tukusaidie.
Alikuwa Eminem amevaa bullet proof. Wako studio na Jay-Z wanafanya ngoma, lakini yeye amevaa bullet proof.
Yeah.
Ndio unaweza uka imagine kwamba Eminem ni mtu gani, yani kwenye swala Eminem bwana ana bifu na kila mtu.
Kipindi hicho alikuwa na bifu na mtu yoyote? Ambapo na mimi sina bifu naye.
Bifu na kila mtu. Yani ukimzingua tunaitwa Remonage, kitu kama hicho. Umeona bwana?
Ngoja ngoja tukuoneshe.
Unataka tuipige kidogo eh? Kama tupige.
Ah, wewe usipige. Ah, wewe.
Unajua kitu kinaitwa clean hiyo?
Ha.
Umeona bwana? Kwa hiyo Eminem amejaribu kuportray kwamba uuzaji wa silaha Marekani umekuwa ni wa kiholela mpaka watu wanafikia kuuana, yani kuuana, yani kidogo tu pa pa masuala ya pao pao material, yani ni kwa hiyo hii ngoma amejaribu kuportray kwamba si vitu vizuri kwa Marekani kufanya hivyo.
Kawaida kawaida yani. Yani kama vile kofi.
Kwa hiyo ni kama anaongea na serikali ya mtu mzima Trump. Ajabu lingine la tatu na ndo kubwa zaidi, kuna ngoma humu ndani inaitwa Unaccommodating.
Yeah. Unaccommodating. Yani kwamba yani hakuna, yani hatukushughulikii kwenye chochote sisi.
Unaccommodating. Yani si hatukushughulikii. Humo ndani bwana kuna mstari unasikika anasema bombs away like I'm outside an Ariana concert. Umenielewa?
Lile ndo lile bomu lile.
Bomb away like I'm outside an Ariana concert.
He.
Anamaanisha nini?
Ni kweli?
Hii kitu imemletea matatizo makubwa na watu wameshaanza kusema unfollow Eminem.
Why?
Ujue hii kitu bwana imekuja deep zaidi kwa sababu unakumbuka kipindi fulani Ariana Grande alifanya concert England pale na walikuwa wamejaa watu wengi sana kwenye ile concert. Wakati concert inaendelea ukatokea mlipuko katikati pale. Takribani sasa huo ni utani, watu walifariki.
Okay.
Umeona bwana? Katikati ya ile concert ulitokea mlipuko mkubwa sana ambao uliua watu 22 na ukaumiza watu 59.
Ukaumiza majeruhi hao wanaitwa.
Ehe, hawa ni majeruhi. Sasa Eminem ameenda kufanya mzaa kwamba mimi naweza nikabomba away kama bomu ambalo lilitokea kwenye concert ya Ariana Grande.
Okay.
Kwa hiyo watu wakamportray kwamba ile kitu yeye amefurahia kwamba watu wamefariki. Kwa hiyo saizi imekuja kitu ya ku unfollow Eminem, yani kumhate Eminem kwamba amepigia mstari swala zima.
Da.
Anazingua.
Alafu ujue Ariana hii kitu ilimuumiza sana. Kwa sababu gani? Alienda kufanya concert nyingine tena Uingereza, akajaza watu wengi sana.
Wajuba wakagusa tena?
Alivyojaza watu wengi sana, mauzo yote ya ile concert akarudisha kwa wahanga waliopata wahanga
Unawajua wahanga wewe?
Sounds dope.
walioumia katika hii show aliyofanya England.
Kishua kishua.
Kwa hiyo hii imeenda kuwa story mbaya sana kwa Eminem na pengine inaweza ikaharibu mauzo mazima ya albamu yake ya Music to Be Murdered.
One time.
Na ndio maana nimeshusha kii kidogo, walifariki watu 22 bro.
Yani hiyo ilikuwa zoezi, I remember.
Zoezi sana. Kwa hiyo Eminem ni kama kazi ngua big time.
Ngoja ametaja kwenye moja ya lyrics zake.
Hiyo ngoma inaitwa Unaccommodating.
Wajuba amemsikiliza wakakuta ni kwamba mimi nalipuka sijui kama nini.
Nalipuka kama bomu ambalo lililipuka kwenye Ariana Grande.
Watu wakaona
Nalipuka kama libomu lile siku ile.
kumbe kosa hilo bwana. Yaani kumbe kitu kidogo kinaweza kukuletea matatizo, unajua.
Kosa sana mwanangu. Kikakuletea matatizo. Kwa hiyo bwana, kwa hiyo
Mistari minne tu unapoteza followers.
Hata jina tu la nyimbo au nini inaweza ikakupotezea watu wengi sana.
jamaa target yake nzima ya kushika namba 1 kwenye Hot 100 inaanza kuwa zoezi.
Inaanza kuwa zoezi.
Pengine Rodrich anaweza kaendelea kushikilia namba yake moja.
Sasa hiyo ni pengine.
Lakini Selena Gomez ex wa Justin Bieber naye anaweza akapanda, chochote kinaweza kutokea. Kwa hiyo hapa kuna zoezi lingine pia. Eminem ana zoezi kwa Selena Gomez, Eminem bado ana zoezi kwa Rodrich. Na baada tena ya kuzingua kuhusu Ariana Grande concert, ndo kabisa limekuwa zoezi zaidi.